Huyu unayemwona ni nyati mwingine mweupe baada ya yule wa kwanza kuonekana hivi karibuni katika hifadhi ya Tarangire. Na mnyama huyu tofauti yake na yule wa kwanza ni kwamba huyu ni nyati wa kike, lakini yule wa mwanzo ni nyati dume. Sasa nyati huyu ameonekana umbali takribani lisali moja hivi kutoka katika geti kuu la kuingilia hapa Tarangire mpaka alipo mnyama huyu. Na eneo hili ambalo ameonekana linaitwa Silali. Na hapa niko na mhifadhi mkuu wa hifadhi hii ya Tarangire, naye anazungumzia baada ya kuonekana wanyama hao wawili kwa wiki moja.
Jana alionekana tena na leo waandishi wa habari mmemwona tena nyati mwingine ambaye ni jike anayesadikiwa kuwa na umri kati ya miaka 6 hadi 7. Kwa hiyo ni nyati mkubwa. Na yule nyati dume alikuwa anasadikiwa kuwa na miaka 9 hadi 10. Ni nyati mkubwa pia anaweza kuzaa. Tulivyokuwa baada ya kumwona nyati yule mweupe yule dume, tuliwasiliana na wazee. Wazee wetu pia walisema kwamba si kawaida sana nyati mweupe kuonekana, lakini anasema kuonekana kwake nyati mweupe inaashiria kwamba Royal Tour ambaye mama alitengeneza ile Royal Tour, ile filamu imekubalika. Kwa hiyo inaashiria kwamba wanyama wazungu watalii watakuwa wengi sana, kwa sababu kwanza si rahisi sana kuona nyati weupe, lakini tunashukuru kwamba nyati weupe wawili wameonekana katika hifadhi yetu ya taifa ya Tarangire. Kwa kweli inafurahisha kwamba pia ni habari njema sana kwa watalii. Watalii wamefurahia sana kusikia tukio hili la wanyama weupe, wanyama ambao wameonekana ambao ni tofauti kabisa na wanyama wengine. Kama huyu nyati mweupe sana leo amevutia sana, hasa leo watalii wamevutiwa sana kumwona huyu mnyama, na si tukio la kawaida sana kumwona, na nafikiri pia hata wengine wangependa kuja kumwona huyu mnyama ambaye ni mweupe, ni tofauti na wanyama wengine. Kwa ujumla nyati hawa ni wengi, wako kiasi, kwa idadi yao ni kama kati ya 6,500 mpaka 7,000 kwa sensa iliyofanyika mwaka 2015. Kwa hiyo naamini kwamba wako wa kutosha, na bado tunaendelea kufuatilia na wanyama wengine kama bado wapo wa aina hiyo ambao wanafanana kama hao nyati walioonekana. Tunaangalia kama wapo kundi la nyati la wanyama wengine, ingawa alishawahi kuonekana pundamilia, alafu twiga, hata nyani weupe na swala pala. Kwa hiyo pia tunataka kuona kama wanaweza wakaonekana wengine zaidi.
Lakini pia baadhi ya watalii ambao wapo katika eneo hili pia walibahatika kuwaona wanyama hao ambao ni tofauti na wanyama wengine, yani nyati. Sasa hao watalii wanazungumza furaha yao baada ya kuwaona wanyama hao katika hifadhi hii ya Tarangire.
On a la chance d'être ici dans le parc du Tarangire.
Nimetoka Marseille nchini Ufaransa kuja kufanya utalii katika hifadhi ya Tarangire.
On a pu voir le magnifique blanc. Tout ça, c'est grâce à Emmanuel, notre guide, qui nous a pris une demi-heure ici.
Nimefurahi sana kufika hapa, ila kitu kinachonishangaza ni kumuona nyati mweupe.
On était dans une cascade ce matin. On est parti à 6h30 du matin pour voir le buffle blanc. C'est vraiment exceptionnel parce qu'on a très très peu entendu dans le monde.
Ni nyati wa kipekee sana na ni bahati kwangu kuweza kumuona nyati huyu.
On a eu la chance de le voir ce matin au parc du Tarangire avec des milliers d'éléphants, des zèbres, tortues.
Nikifika nyumbani nitakuwa na cha kuwasimulia marafiki zangu juu ya maajabu yaliyopo katika hifadhi hii ya Tarangire.
Vraiment exceptionnel à voir, on en a plein plein la vue. C'est vraiment un régal.
Nashauri watalii wengine kutoka nchi mbalimbali waje kuwaona nyati weupe wanaopatikana hapa katika hifadhi ya Tarangire.
Je conseille à tout le monde de venir en Tanzanie dans le parc du Tarangire avec Emmanuel qui est le meilleur de ce parc naturel de Tarangire.
And we wake up here at 5 to see the African white buffalo.
Tumeamkia hapa tangu saa 11 alfajiri kwa ajili ya kumuona nyati mweupe wa Kiafrika anayepatikana hifadhi ya Tarangire.
So we are in the park of Tarangire, and we know we are very lucky because it's really rare, so it's beautiful, amazing.
Najihisi mwenye bahati kwa sababu nyati huyu ni mzuri na wa kushangaza.
We never saw that. And I recommend everyone to come and visit them, to see also the elephant and zebra in the park.
Naweza sema hivyo na kila mtalii anaweza kuja kumuona nyati huyu, ni wa kushangaza na ni mzuri kila mahali.
But more than everything, the white buffalo. It's amazing, beautiful and rare.